Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.
Mtazamaji wa Njochi TV, tunakualika tena mara nyingine, karibu kuendelea kufata matukio yetu. Leo tunagubika habari kutoka katika jiji la Baraka ambako meya wa jiji la Baraka Jacques Mbuchwa Huseni ameanzisha mchakato wa kuanzisha vikao kwa ajili ya kupatanisha makabila mara tena ambayo yanaishi katika mizozo yapata miaka sasa. Kikao cha hivi karibuni kimeendeshwa Ijumaa ya wiki iliyopita, huku akikusanya makabila mbalimbali kwa ajili ya kusaka amani. Kuna mikakati iliyochukuliwa ndani ya kikao hicho ili kuendelea kuheshimu namna gani amani inaweza kutoka katika tarafa la Fizi na maeneo ya Baraka ambako anaongoza. Akizungumza na waandishi wa habari mara tu alipotoka ndani ya kikao, Mbuchwa Jacques Hussein ametaja kwamba Baraka ni jiji kama majiji mengine na hakuna kabila fulani linaloruhusiwa kuishi katika jiji lenyewe. Jiji ni kwa ajili ya makabila zote, na hivyo kuomba makabila yote kuendelea kuishi kwa amani kama ilivyokuwa hapo awali. Na hivyo ameomba viongozi wa usikao na usalama kupiga marufuku au kushughulikia mtu yeyote ule ambaye atakuwa akiendelea na habari na maneno ya kuleta mizozo, na hivyo kuwashughulikia. Amani ilikuwa imezorota kwa muda mkubwa pa Baraka ambako raia wa Bibokoboko waweze kuwasili pa Baraka na wa Baraka waweze kuwasili pa Bibokoboko, jambo ambalo limekuwa na mwangaza, kwani kwenye kikao hicho hata Wanyamulenge walikuwa wameshiriki. Mbuchwa Jacques Hussein amesema nasi na kusema yafuatayo.
Tuliweza kuona jiji la Baraka tangu mwaka jana amani iliweza kuzorota, na hivyo tulifikiria tuanzishe njia za kuweza kuleta amani katika jiji letu la Baraka, na tuliweza kufanya mazungumzo kati ya makundi mbalimbali yanayoishi katika jiji la Baraka. Hata ikaonekana tufanye mazungumzo vile vile na baadhi ya makabila mbalimbali ambayo yako ndani ya Baraka na yako nje ya Baraka. Na mnaona kwa wiki hii ambayo imeisha kulikuwa mazungumzo ya amani na kuishi kwa pamoja kati wa raia wa Baraka na raia wa Bibokoboko, kwa sababu ilionekana kipindi kilichopita watu waliweza kuanza hali ya kuweza kuwa na chuki ndani yao, na ndio maana tuliweza kuanzisha hayo mazungumzo ya amani na kuweza kuishi kwa pamoja kati ya wakaaji wa Baraka na wa Bibokoboko. Ndiyo, engagement hizo ziko za kweli, kwa sababu hata raia wenyewe walikuwa nao na haja ya kusema kama usalama upate kuwa kati ya waraia wanaoishi Baraka na wanaoishi kando kando. Na hivyo hiyo kazi iliweza kufanyika, na tunaomba watu wapate kuwa na ile hali ya kuweza kutafuta amani na kuweza kudumisha amani katika jiji letu, kwa sababu jiji letu lilikuwa jiji ambalo lilikuwa na sura mzuri, muonekano mzuri kabisa katika hali ya kuishi na wengine katika nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo. Lakini hali hiyo ilikuja kuzoroteshwa na vitisho mbalimbali, na ilionekana kuwa hatuwezi kuendelea katika hali isiyokuwa ya umoja na ya amani. Kwa hiyo tunaomba wale wanaoleta lugha za vitisho, maujumbe ya vitisho, mesaji za vitisho waache, au watu inabidi waache, na kama wataendelea watashughulikiwa. Kwa hiyo nitaomba vyombo vya sheria na vyombo vya usalama ambavyo vinavyohusika katika jiji la Baraka vipate kuwa makini sana kuweza kudumisha haya ambayo yameweza kuwa resolution katika mazungumzo tuliyofanya, ili watu wapate kujisikia na amani, kwa sababu mji wa Baraka ni mji katika miji ya ingine ya Kongo. Kabila zote zinaishi katika vile zote, na vile Baraka nayo makabila yote yana uhuru, yana haki ya kuishi kwa pamoja na wengine katika jiji letu la Baraka. Ndiyo, na ni kuomba raia wa Baraka wasiweze kufata habari za mitandaoni za wachochezi wanaokwenda kuvuruga amani. Wao wanafata yale ambao wanaoyaona katika jiji, watu wameamka salama, watu wako salama basi, lakini wale wengine wanaokaa chumbani kwao au nyumbani mwake anatoa ujumbe, hatutake hivi, hatutake hivi. Waachane na hayo, tuwe na amani, watu wote wakae, Wanyamulenge waishi kwa amani katika jiji letu la Baraka kama vile wanavyoishi Uvira, wanavyoishi Bukavu, wanavyoishi Kinshasa, wanavyoishi Kalemi, vile zote na maeneo yote ya Kongo. Kwa hiyo tunaomba watu wachochezi wanaokuja kuvuruga amani ya mji wa Baraka waache. Baraka tuna haja amani, wale watu waache, watu waishi kwa pamoja. Tumeanza kuona jana wameweza kutuma maujumbe ya ajabu ajabu ya kutishia, hata maaudio mengi ya kutishia viongozi wa jiji la Baraka. Hiyo tunakataa kabisa, iishe, hatupendi hayo.
Tukufahamishe kwamba ni baada ya machafuko yaliyoripotiwa kati ya makundi yenye kushikilia silaha kati ya vijiji vya Ibokoboko na kando kando zake, ndipo mawasiliano yameharibika kati ya WAKAAJI wa Baraka na wale wa Ibokoboko, huku anayefika Ibokoboko kutoka Baraka anachukuliwa ni adui na anayetoka Ibokoboko kuja Baraka anachukuliwa ni adui, jambo ambalo alikokuwa hapo awali, ambako hasa kabila la Wanyamulenge na Wabembe waliishi zamani kama vile marafiki, lakini kwa sasa katika jiji la Baraka kuona Mnyamulenge imekuwa kama vile ni ndoto, jambo ambalo kila mtu anajiuliza kwamba itawezekana, kwani imekuwa na vinyume vikubwa. Chakula kimepanda bei baada ya kuwa kinatoka huko Ibokoboko, pia maziwa hakuna na nyama hakuna, kwani Ibokoboko ndio eneo peke yake ambayo ilikuwa linaleta bidhaa hivyo katika jiji la Baraka. Pia huko Ibokoboko pia watu wanahangaika kupata bidhaa ambavyo vilitoka Baraka kama vile chumvi, mafuta, mavazi na aina ya mboga nyingine. Mimi ni Lubunga Bakwala Vua Njuchi TV. Endelea kufuata matukio yetu kila siku, usikose kuambia mwingine aendelee kufuata, ukimwalika kujiunga nasi pia wewe pia kuendelea kutusapoti ili kazi hizi ziendelee kusonga mbele. Bye bye, tutakutana wakati mwingine.
Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.